Bana, hii klipu imeonekana kama watu wengi wametoka mapovu sana kuhusiana na CEO wa Bad Nation Marioo kwenda kumsalimia Diamond na akamwita mzee. Watu wengi sana wameshauti, wameongea sana, wakasema yani Marioo kaonekana kajishusha sana, yani katelemsha brandi yake na kumtupia maneno makali meneja wake. Kwa nini anamwachia Marioo show inaisha anazurura zurura? Kwa hiyo Marioo baada ya kwenda kumsalimia Diamond kwenye gari na akamwita mzee, kwa hiyo watu wengi wamelaumu na kusema kwa jinsi alivyo Marioo na karia yake ilivyo haikustahili Diamond nani bwana Badi kumfuata Diamond na kumwita mzee na kumsalimia ni, na ikaonekana kama vile bwana Marioo alienda kujipendekeza kwa Diamond, yani kumnyenyekea, wakati Marioo sio level hizo za kumnyenyekea Diamond. Watu wengi waliongea, watu wengi walalamika. Inakumbuka ilikuwa ni tarehe 28 pale viwanja vya Tanganyika Packers Kawe kulipokuwa kuna uzinduzi wa kampeni ama ilikuwa ni show za wasanii wakifungua kampeni za uchaguzi. Sasa ndipo bwana Marioo akamfuata Diamond baada ya Diamond kwa kule gari yake na kwenda kumsalimia. Diamond nani Marioo alimkuta Chidi. Chidi alikuwa anaongea na bwana Diamond. Sasa naye baada ya kumuona akabidi amsalimie kama msanii mwenzie na kumpa hai na kusalimiana na kuongea ongea kidogo, akacheka, lakini watu wengi wameonekana ili swala kwamba limewauma, yani limekuwa limewaumiza kama Marioo kajishusha sana kwenda kumsalimia Diamond na kumpa hai. Kama wewe mwenyewe unaonaje? Tupa komenti yako chini hapo. Kweli ni sawa Marioo kajishusha ama hapana, ni hali ya kawaida tu, kwa sababu watu wengi wamelaumu mpaka kumshushia maneno makali meneja wake na kumwambia meneja hana akili. Kwa nini anamwachia msanii anazunguka zunguka tu? Inatakiwa msanii show inaisha, naingia kwenye gari anatulia, kama kusalimiana ni kusalimiana juu kwa juu, sio kumfuata msanii mwenzio kumnyenyekea. Lakini mimi nimeona kama kwa uono wangu haina shida, kwa sababu wote ni vijana, wote ni wasanii. Hata kama wasingekutana hapo bwana wana bifu na wanakutana studio wanaongea na mambo yanaenda. Hawa sio kusema wani maasimu wala chuki wasiongee, hapana. Tuliona Zanzibar, Diamond alikutana na Harmonize wakasalimiana vile vile, kulikuwa hakuna tabu yoyote. Kwa hiyo hapa mimi sijaona shida yoyote, ila kwa sababu wa Tanzania ama mashabiki sometimes nao wanakuwa washapata vitu vyao, wanakuwa maneno mengi. Utadondosha komenti yako hapo chini tujue unaona bwana Marioo kumfuata Diamond kumsalimia ni sawa ama kajipendekeza.